Katika mchezo huo uliokuwa na upinzani wa aina yake, wenyeji Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wake Hamisi Tambwe mnamo dakika ya 27 ya mchezo. Hata hivyo, wachezaji wa timu ya Simba walionekana kulalama na kutoa maneno makali kwa mwamuzi wa mchezo huo Martin Sanya, jambo lililopelekea Jonas Mkude kutolewa kwa kuonyeshwa kadi nyekundu, jambo lililosababisha mashabiki wa Simba kufanya fujo. Katika kipindi cha pili cha mchezo, timu ya Simba walifanikiwa kusawazisha bao kupitia kwa mshambuliaji wake Shiza Kichuya mnamo dakika 87 ya mchezo, bao lililodumu mpaka kumalizika kwa mchezo huo na matokeo kubaki sare ya bao 1-1. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo, kocha wa Yanga Hans van der Pluijm na kocha wa Simba Jackson Mayanja walikuwa na haya ya kusema.
When you play 11 against 10, then you have to look for the free man and possess. Then you have to control the game.
Kupata goli ya kusawazisha, na tulikuwa na wazi nafasi ya kushinda mchezo hii kwa mwisho cha mwisho mwisho, tungeendelea tena kushambulia.
Kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC. Matokeo hayo, timu ya Simba imefikisha pointi 17 kwa kucheza michezo 7, huku watani wao Yanga wana jumla ya alama 11 kwa kucheza michezo 6.